Lara, rafiki yangu, nimekuleta hapa ili tuweze kuzungumza. Kila unachokifanya kule chuoni ni kama mwenda wazimu. Yaani unavyomtafuta huyo Maya ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Maya unamtoa wapi sasa hivi? Aliondoka kwanza. Kuna wakati alizungumza na mimi then akaondoka. Nyinyi mna shida gani? Eti Lara, hebu tuliza akili. Kwa sababu mimi sielewi wapi mlipoanzia na wapi mnapomalizia, lakini naona huko mbeleni hakutokuwa kuzuri. Inabidi mjichunge na hichi kitu mnachotaka kukifanya.
Michelle, unaongea kwa sababu humjui ni kitu gani alichokifanya. Unamjua ule mshenzi yule? Hana hata akili timamu. Aliwezaje kulala na baba yangu? Ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Yule mshenzi wakati wote amekuwa akituchezea na akiwa anajidai kwamba ana ki ATM chake cha pesa, kumbe ni baba yangu mzazi. Anawezaje kusema hivyo? Unafikiri mimi naogopa chochote na kitokee? Kwanza nimeshachoka. Alafu nikifika huko nyumbani baba yangu naye atanieleza mbele ya mama yangu na yapasua yote. Haiwezekani anigeuze mimi kama mpuuzi. Aliwezaje kutembea na mwanafunzi mwenzangu, tena mwenye mwana kikundi? Afadhali angekuwa ni mtu mbali kabisa.
Hata kama Lara, bado huwezi kuvunja familia yako kwa ajili ya huu upuuzi. Unawezaje kuivunja familia yako hivyo tu? Yaani huu mjinga kusababisha uvunje familia yako? Yaani umsambaratishe mama yako na baba yako? Unajua ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea? Lara, hebu kuwa na akili wewe. Acha kusukumwa na hisia. Waza vizuri. Wewe ni mtoto wa kike. Unafikiri ukimwambia mama yako ni nini ambacho kitakachotokea? Eh? Unafikiri ni nini kitakachotokea? Unafikiri mama yako atakaa pale na kuanza kuimba mapambio? Nakwambia nyumbani kwenu kutawaka moto. Na hicho ndo kitu ambacho unachokitaka. Rafiki yangu, hebu punguza hizo hasira, hazitakusaidia kitu chochote.
Michelle, hiyo familia yangu ilishasambaratika kitambo kirefu, haitosambaratika sasa hivi. Sikiliza nikwambie Michelle, wewe ni rafiki yangu, tena rafiki yangu wa dhati, naweza nikasimama na kusema hivyo. Lakini bado hii sio sababu ya mimi kuweza ku back down na kuweza kumwacha tu akaendelea na maisha hivyo. Unajua baba yangu amekuwa akinifanyia nini? Baba yangu ndo chanzo cha mimi kukatiwa kila kitu na mama yangu. Alijua anafanya upuuzi wake, angeniacha na mimi nifanye wa kwangu. Unafikiri najali? Wacha isambaratike. Niko tayari kuishi maisha ambayo yatakayojulikanika huko mbele ya safari, lakini siwezi kumwacha Maya akakaa kwa furaha. Lazima roho ya kisasi niliyokuwa nayo nitamalizia. Oh, jamani rafiki yangu, kumbe upo. Afadhali hata nimepata mtu wa kuongea naye. Sikiliza nikwambie, mtu yoyote akikuuliza kama umeniona, tafadhali naomba umwambie hujaniona, kwa sababu nataka nikae leo nisome, tena nisome kwa bidii. Siara, najua ulikuwa umpendi huyu Lara, alikuwa ni mchawi. Yule mtoto ni mchawi, ndio chanzo cha sisi hapa chuoni kuweza kuchukizana. Yaani mimi nilikuwa nakupenda kupita maelezo, ulikuwa ni rafiki mwema na tunashauriana vizuri. Ulipoondoka kwenye kikundi, kile kikundi kilidoda, kilidoda. Yaani inaonekana ni namna gani mwamba wa kikundi aliondoka.
Hivi wewe ndo kuongea hayo maneno? Wewe hayo maneno ndo yanayokutoka? Wewe sio mmoja wa watu ambao walisambaza ukasema bora nilivyofukuzwa kwenye kikundi ukawa unaniita na msaliti. Leo hii unaniambia hivyo? Labda uniambie kama kuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa sababu ninavyoona huko Lara anakutafuta kama kichaa cha mwenda wazimu. Sijui umeakanyaga yapi tena. Sasa kama unafikiri huo upuuzi wenu mtakuja mniambukizie na mimi, tafadhali Maya. Mimi sio mwana kikundi mwenzenu. Siko katika kikundi chochote cha kipumbavu mimi. Kikundi kilichonileta hapa chuo ni cha kusoma tu. Hayo masuala yenu mengine ya upuuzi pelekeni huko.
Sikiliza nikwambie Siara, najua ni kwa kiasi gani ambacho umpendi ule mwanga. Mimi na wewe tunaweza tukasaidiana na kuweza kumwangusha chini. Akadhalilika hapa chuoni, akaonekana kama takataka, na tukamkata zile mbawa zake ambazo anajidai kwamba yeye ni mtoto wa tajiri. Tukamnyosha kweli kweli. Mtoto wa tajiri amepauka. Mtoto wa tajiri siku hizi anakuja anaondoka na daladala. Mimi na wewe tunaweza kuyafanya hayo na kulipa kisasi wa wale wote ambao waliwahi kuwaumiza. Mbona ulioni hilo? Sisi adui yetu ni mmoja, anaitwa Lara. Lara David. Hakuna mtu mwingine. Mimi na wewe ndo ambaye tunaweza tukamwangusha chini.
Sikiliza nikwambie wewe, mimi sina muda wa kumwangusha chini mtu yoyote. Na hakuna mtu yoyote ambaye amenileta hapa chuoni eti akaja akanifanya mimi akaishi katika kichwa changu bila kulipa kodi. Mimi kumwaza tu kwanza inaniwekea mimi kwamba nimembeba katika kichwa changu. Nawezaje kubeba uchafu katika kichwa changu? Nyinyi kama mna matatizo yenu binafsi, nenda kayatatue matatizo yenu binafsi. Usiniingize katika upumbavu. Na tena wakati mwingine unapokuwa unaniita, uniite kwa vitu vya msingi, sio unaniita kwa ujinga.
Hata siku moja usije ukathubutu tena. Rafiki yangu kipenzi, sija kusahau mpenzi. Na kukumbuka vizuri. Nilikuwa nimekuja kwanza niweze kuongea na wewe. Unajua Agi, katika watu ambao walinishika mkono katika kipindi ambacho nilikuwa na matatizo mengi ni wewe mpenzi. Nisikilize nikwambie. Nataka niongee na Richard aweze kukupatia usimamizi hata jikoni, ama basi uwasimamie hata vile watu labda ambao wanafanya usafi, ili angalau basi utoke katika kufanya usafi wewe. Natamani upate sehemu ambayo kidogo utapumzika.
Tanya, sitaki kukuingiza katika matatizo mpenzi. Unajua kabisa kwamba mimi nilipo ninastahili kuwepo pale. Lakini chochote kitakachokuja kutoka kwako sitochukia kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Tanya, nikushukuru kwa kunifikiria na asante sana kwa kuwa unaniwaza kila wakati mpaka unaweza kufikiria kwamba nilipo sio sahihi, ama nachoka ama nateseka. Lakini mimi pia nilipenda kukusaidia tu kwa sababu ulikuwa ni mtulivu ambaye unafanya kazi zako bila hata kupangiwa.
Agi, hakuna matatizo ambayo utakayoniingiza mpenzi wangu hata kidogo. Sema tu ni mimi nilijisahau kidogo na kusahau rafiki yangu kipenzi kabisa ambao ulikuwa ukinisupport kila wakati. Richard ni mpenzi wangu. Sichukui nafasi hiyo kuweza kumshawishi kama mpenzi, lakini unastahili. Unafanya kazi kwa bidii na umekuwa unafanya kazi katika hoteli yao kwa muda mrefu. Kwa hiyo kukupatia kitu ambacho kitakuwa ni angalau, mimi pia moyo wangu utatulia. Nakwambia tena, na nikija kufanikiwa, Agi, siwezi kukusahau. Wewe ni miongoni mwa rafiki zangu wachache ambao wamekuwa na mimi katika shida na raha.
Tanya, itoshe mimi kusema kuwa nakushukuru. Nimekujua kwa muda mfupi sana, lakini umefanyika sana baraka. Wewe ni rafiki ambaye ni watu wachache kama wewe ambao wanapenda maendeleo ya watu wengine. Hebu angalia ulivyonikumbuka. Sikujua kama ungenikumbuka hata katika ufalme wako. Mimi sikusoma kama wewe. Sikuenda chuo kama ulivyoenda wewe. Mimi nimeishia darasa la 7. Lakini hebu tizama namna unavyonijali. Nakushukuru rafiki yangu. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Agi, kwenda shule ama kutokwenda shule haimaanishi kwamba mtu kuonyesha utu wake ama kutokuonyesha. Huo ni utu wako na hivyo ndivyo ulivyo. Shule ni kitu kingine na wewe ni mtu mwingine. Agi, nimefurahi kukufahamu na nakuahidi katika safari yangu ya mafanikio hata wewe pia umechangia, kwa sababu ulikuwa unakaa katika shifti zangu, naweza kupata muda wa kwenda chuo kusoma kwa sababu yako. Nakushukuru sana, na ningependa pia uhudhurie katika graduation yangu.
Yo, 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 yo.
Ha, ha. Jamani, nitavaa nini mimi jamani?
Yaani hizo kelele za dada yako na mume wake zinaniumiza akili. Dada yako na mume wake hawawezi wakakaa wakatulia. Yaani kila siku kwao ni ugomvi, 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 ugomvi. Yaani hata nikijaribu kukaa na kuzungumza nao, lakini bado leo watatulia, kesho wataanza. Sijui hizi pombe ni za kazi gani ambazo shemeji yako anakunywa. Peter, unaweza ukaongea naye akaacha basi hata akapunguza hizo pombe, kwa sababu sasa zinakuja kuwa ni kitu kingine.
Unajua mama, mimi sielewi ni kwa nini ambayo umekaa hapa unakasirika, kwa sababu wewe ndo ambaye unaendelea kumsukuma dada huku aendelee kukaa kwa huyo mume wake. Kila mtu anajua yule mwanaume ni takataka. Yaani kama sio wewe, mimi ningeshamzabua vibao siku nyingi, japo huyo Rebeka mwenyewe ananiuzi kama kitu gani, lakini bado ningemsaidia kumweka yule mume wake katika nafasi yake. Mama, mpaka yule mtoto aje apasuliwe na jicho ndipo utakuja kumtoa kwa huyo mwanaume. Ukija kuuguza hapa, unalazimisha mtoto akae katika ndoa ambayo anaumia, anapata maumivu. Wewe uliweza? Mbona wewe ulitulia sisi mwenyewe?
Peter, unajua mimi sipendi ukisema hivyo. Ina maana dada yako unataka aje akae hapa nyumbani, alafu watu watasemaje? Kwamba ndoa imemshinda. Sikiliza nikwambie Peter, mimi sio mama mjinga. Mimi napenda kumuona mwanangu akiwa amefika mbali katika ndoa yake.
Napenda aweze kukaa na mume wake. Sitamani aweze kutoka katika hiyo ndoa, kwa sababu watu watamwangalia kwa jicho la tofauti. Unafikiri mwanaume ndo atakayezalilika ama mwanamke ndio atakayezalilika?
Sasa mama, unaniamsha usiku wote huu ili uweze kuja kuzungumza na mimi wakati hutaki mimi niweze kukupa mawazo yangu. Mwache aendelee kukaa huko kwa shemeji cha pombe. Mwache ampasue pasue, hata apasue huo mpua. Lakini usije ukaniamsha tena unaniambia kwamba dada yako kimepanda kimeshuka, kwa sababu wewe na yeye ndiye mliyeamua kwamba aende akajitoe sadaka. Kuna haja gani ya kukaa sehemu ambayo hupati furaha? Kuna haja gani ya kukaa sehemu ambayo unaumizwa eti kwa ajili ya watu? Hao watu wanakuja kumsaidia kitu gani? Wao wako nyumbani kwao wanacheka, yeye yuko wapi? Kwa mume wake anapigwa. Hicho si ndo nachokitaka mama yangu? Haya, kila laheri kwenu.
Peter, unajua sipendi namna unavyonijibu. Sipendi. Nimekuita hapa tuweze kushauriana na sio kuniambia hayo maneno.